Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na shemeji yake. Namzungumzia Marioo. Kwa sasa ni shemeji yake na sasa hivi unaambiwa Marioo anasifika kwamba ana pesa. Yeye ndo kagalamika show nzima ya Kajala pamoja na Paula kwenda Zanzibar kula bata. Huyo ni Juma Lokole. Kwa maana yake kijana ana pesa, yuko vizuri sana. Sasa Marioo bana, kama nilivyotoka kuwaletea, alikuwa na interview, alijaribu kuongelea mambo mengi, alijaribu kuongelea kuhusiana yeye ndo msanii bora sasa hivi ambaye anaandika sana, hakuna msanii wa kumfikia. Lakini pia akazungumzia swala la yeye kusainiwa na Diamond, ile issue ambayo kwa trend, akasema kwamba Mwamba alinitaka of course, lakini hayo mambo yashapita, si ya kuongelea tena, yakisija kaleta tena taharuki mtandaoni. Lakini pia akawa ameulizwa kwa sababu kuna siku hizi anaonekana anavaa yale meno ni aje unyama mwingi, yani unyakyusa unakuwa wa kuzidi. Akawa amejaribu kuzungumzia yale meno ambayo huwa anaweka, gharama yake ametumia shilingi ngapi. Tunamuonaga Nasibu Abdul au Diamond au Mansur, huwa anaweka yale meno macheni cheni ya dhahabu, maniaji ya Diamond. Kwa hiyo pia Marioo huwa anaonekana na unyama mwingi sana yale meno. Akamuuliza ulitumia shilingi ngapi kuweka yale meno mpaka kuonekana katika muonekano ule? Ulitumia kiasi gani cha pesa kuweka muonekano ule ambao huwa tunakuona nao? Yeye akasema kwamba jamani, pesa ambayo alitumia ni kama milioni 70 kuweka meno tu. Kwa maana yake Juma Lokole hicho kitendo amefurahia kweli kweli, baada ya kusikia taarifa kwamba Mwamba alitumia kiasi cha zaidi ya milioni 70 kuweka meno. Akafurahia kwamba Paula kwa sasa yuko sehemu na yuko mikono salama, kwa sababu mwanaume ana pesa ya kutosha. Kama mtu anaweza ku afford kuweka tu meno tu yale meno tu, yani unyama mwingi, unyakyusa wa kutosha, anaamua kuweka, basi ujue pesa kwenye akaunti yako unaweza kutumia milioni 70 alafu kwenye akaunti yako ya benki kuna milioni 100. Hauwezi, basi utakuwa wewe kichwani mwako hazifanyi kazi. Kwa hiyo kama unaweka milioni 70, maana yake kwenye account kuna milioni 200 plus 300, 400 kuendelea mpaka jelo kule kutafuta bilioni 1. Kwa hiyo Juma Lokole ameweza baada ya kusikia hivyo Mwamba atumia milioni 70 kuweka yale meno, ameweza kumpongeza na akasema kwamba shemeji yangu ana pesa bwana. Shemeji yangu ana pesa bwana. Meno tu hayo kudadadek milioni 70, meno tu hayo kuweka tu hayo meno alitumia milioni 70 kudadadek. Wasema kwamba kisula fi kama kichochoro cha Temeke Sudan. Wasema hivi, kwa nini ukiwa msanii lazima uwe muongo? Yaani huyu hapa ameshakuwa muongo tayari. Milioni 70 anaitoa wapi? Milioni 70 hiyo anaitoa wapi? Mimi nakataa maisha yangu yote. Huyu jamaa ni muongo. Usikubali kuitwa msanii hata siku moja. Yaani ukiambiwa kwamba wewe una usanii sana, maanake ni muongo muongo sana. Kwa hiyo hawa wasanii huwa ni waongo mno, wanapenda kuongeza sifuri na hawataki kuongea maisha yao halisi kwamba mimi sina pesa ili wasaidiwe. So ndio maana ukaitwa msanii. Naona mwalimu wako wa Kiswahili ulikuwa humsikilizi vizuri. Wasema yeye mwenyewe ameona aibu kujibu, aliulizwa figo au meno. Wasema kwamba ana kofia yake kama bakuli la wafungwa wa Luanda Mbeya. Wasema kwamba ana nyota hafifu sana huyu, ila anajitahidi sana kupromoti. Hongera sana Juma Lokole, wanajitahidi sana kumkuza aonekane na yeye pia yumo kwa wasanii, lakini nyota yake inagoma, inakataa kabisa. Milioni 70 hiyo pesa hana Marioo, hata tukiwekeana pesa hapa Juma Lokole, tuende kwenye akaunti yake tukakague, hiyo pesa hana. Basi kama hapo unamsifia vizuri, subiri aachane na Paula, utaanza kumtukana, utamdhalilisha. Ila milioni 70 aloisema mimi nakataa hiyo pesa, huyu mwamba hana kabisa, ni uongo. Wasema kipenzi, kama hujanunua abaya mpaka sasa hivi, okay, anaona abaya zinauzika sana kweli kweli. Wasema kama tumeshawazoea tabia zenu za uongo. Kwa hiyo na yeye pia ameshamkopi Diamond kwa kuongea uongo. Hiyo milioni 70 kwa meno tu, hiyo pesa inatoa wapi? Wasema mimi milioni 1,400,000 na itafuta mpaka kesho. Wengine milioni 70 wanaweka kwenye meno. Hii dunia hii, life is not fair. Wasema kwamba wasanii ni waongo sana, ndio unaona vipaji huko Dubai show euro dola show Dubai dola 5,000 ukanunue meno ya milioni 70. Hongera, lakini sidhani kama kuna ukweli ndani yake. Jamani, wasanii ni waongo sana.
Hizo bracelet za meno, bima tu ya mwanafunzi unaweka. Wasema na kwetu hiyo hutumika kunyosha meno, isipinde jamani, waache uongo wasanii, wasanii wana uongo mwingi mno. Watangazaji ni wanafiki eti za Kitanzania. Walitaka aseme milioni 70 za wapi, za Marekani. Wasema kama kumkataa ndugu yako anakwambia anaishia nao juu juu. Asema kwani Marioo ameanza lini mziki? Au ameanza lini huu uongo wa kumwiga Diamond kuongeza sifuri? Aache hizo tabia. Akaunti yake haina hata hiyo pesa. Halafu anasema kwamba eti ametumia milioni 70 kuweka bracelet za kwenye meno. Huo ni uongo. Wakati hayo meno naweka kwa bima yangu ya chuo pale Muhimbili. Waache uongo. Waache. Kashasema kwenye hicho kipindi bado hajapata ampendaye. Wewe komaa. Sema si umesema umesahau uongo tabia yake. Yaani jamaa huwa ni muongo huyu na yeye pia ni muongo. Wanasema kwamba jamani, Marioo hiyo milioni 70 alitoa wapi? Kwanza tuanzie hapo. Mambo ya mitandao ya kijamii yanawapotesha vijana, wataamini mziki una pesa. Wawaambie ukweli, huku hakuna pesa. Interview yote anasifiwa Mimi Masi, huna shemeji hapo. Juma Lokole umesikiliza vizuri. Interview yote anasifiwa Mimi Masi, halafu unasema eti shemeji yangu. Unasema social media bana, tuendelee tu na maisha yetu jamani. Wanajikutaga wana pesa watu wakati pesa zenyewe ni za kuungaunga, kulipa kodi na mipango mingine. Wanajikuta wana pesa wanyambafu hawa, hawana hela. Mwamba mwambie abadilishe kwanza hiyo kofia, maana inanuka sana, inanuka jasho kila sehemu yupo nayo. Halafu anasema eti ametumia milioni 70 kuweka meno ya wapi? Meno milioni 70 wakati magari yake yote mawili alionayo hayafikishi hata bei ya milioni 70. Halafu anasema milioni 70 kiaje sasa kwa mfano? Naombeni ufafanuzi hapo mzuri kama kweli ametumia milioni 70 hiyo, ili niweze kuamini kwamba magari yake yote ambayo anatumia hayafikishi hiyo milioni 70. Sasa hiyo milioni 70 ambayo anaizungumzia ni ya wapi? Ni ipi? Aache uongo, aache uongo. Aise, mambo ni hatari kweli kweli. Wasa kwamba kwani shida iko wapi jamani? Mbona ni kawaida. Yeye kasema milioni 70 meno, alafu nyie mnamkataa, mnamkatalia ili weje? Mnakataa ili weje? Wivu unawasumbua nyie, acheni wivu na makasiriko. Mtakufa bure na vijiba vya roho nyie wa Tanzania. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye tokea makingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.